Pita tulikuwa na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja kwenye jimbo hili la Kalenga ndani ya wilaya hii ya Iringa vijijini. Lakini leo tunaye msaidizi mwingine namba moja wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni wewe makamu mwenyekiti wetu wa chama bara ndugu Wasira, na wewe umekuja jimbo la Kalenga ndani ya Iringa vijijini. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunawapongeza sana uamuzi wa chama wa kutuletea viongozi wote wakuu wa chama katika wilaya ya Iringa, hususan katika jimbo la Kalenga. Kalenga hoye! Iringa hoye! Mheshimiwa makamu mwenyekiti, najua umepata briefing nyingi, mimi sitakuwa na maneno mengi, lakini nataka nikuhakikishie tu jimbo la Kalenga hili limekuwa ni jimbo la CCM kwa kipindi chote. Miaka yote jimbo hili ni jimbo la Chama cha Mapinduzi, na wilaya yetu ina majimbo mawili, Isimani na Kalenga. Wilaya yote ya Iringa imekuwa ni wilaya ya Chama cha Mapinduzi tangu mfumo wa vyama vingi uanze mwaka 95. Majimbo haya ya wilaya ya Iringa vijijini hayajawahi kuwa ya upinzani hata moja. Kwa hiyo jimbo hili wanajaribu, lakini kila mara wameshindwa na hawataweza kabisa kufurukuta katika majimbo haya ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya ya Iringa vijijini. Lakini jambo kubwa jingine, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ambalo wanakalenga wamefanya mapinduzi makubwa, nadhani ni kutokana na mafanikio makubwa walioyaona kwa macho yao na utekelezaji mzuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan uliofanywa katika kipindi chake cha awamu ya sita. Miradi mbalimbali ambayo wameshuhudia wenyewe ndani ya vijiji na kwenye kata zao. Miradi ya elimu, mashule mengi yamejengwa, zahanati nyingi zimejengwa, kuna barabara mpaka za lami za vijijini, maji, umeme, kila kitu vimefanyika kwa kasi kubwa kuliko miaka mingine yote iliyopata kutokea kwenye jimbo hili. Na ndio maana kwa mara ya kwanza wamevunja mwiko wao. Leo Kiswaga anakwenda jimbo hili mara ya pili, haijawahi kutokea kwa Kalenga. Kalenga wamejaribu, wamezoea kuonjaonja kama mboga hivi, lakini safari hii wamekubali kwamba Kiswaga yupo na atadumu na kipindi cha pili. Kiswaga wewe! Lakini Kiswaga huyu kwa kweli amebebwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Utekelezaji wa miradi na kazi zilizofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Kiswaga amezifikisha vizuri Kalenga, na ndio maana mmempa heshima. Kwa hiyo Kiswaga naye ameingia kwenye rekodi ya Guinness kwamba amekuwa mbunge mfululizo vipindi viwili katika jimbo la Kalenga. Kwa hiyo nawapongeza sana ndugu zangu wa Kalenga. Mimi nafurahi Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa sababu baadhi ya wabunge walikuwa na ugomvi na wabunge wa jimbo la Isimani kwamba kwa nini mbunge wa Isimani anaendelea tu, anaendelea tu, anaendelea tu, na wakati mwingine wanaona kama kule mambo yanafanyika mengi. Uchawi ni huu, mkibadilisha badilisha wabunge kila mara, ndio maana mambo yenu yanakwenda hivi. Safari hii mmejua jawabu. Jawabu mwacheni huyu anayejua zile pesa alikuwa anazipata wapi na anazipata namna gani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee. Mmefanya vizuri sana. Sisi wilaya hii tangu tumeanza tunakuaga mawaziri, lakini hatujawahi kupata mwenyekiti wa kamati ya bunge, hatujawahi. Kiswaga huyu ndio wa kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kalenga, sasa tunacheza mpira unaofanana jimbo la Kalenga na Isimani. Mimi namtakia kila la heri na yeye afike miaka 30 kama mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka niwape shukurani hizo. Kwa hapa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi sina la kusema mengi, tuna uhakika kabisa. Nadhani na nyinyi mnajua hapa Dr. Samia ana kura zaidi ya 90% kwa jimbo la Kalenga na wilaya ya Iringa. Jimbo la Kalenga ni la Chama cha Mapinduzi, Isimani Chama cha Mapinduzi, wilaya nzima ya Iringa vijijini ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naamini ndugu zanguni, kuja kwa makamu mwenyekiti, kuja kwa mwenyekiti mwenyewe tukatuongezea chachu ili kuhakikisha kwamba Sisi tuliopata bahati kupitiwa na viongozi wote wakuu wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi lazima tuongoze kwa kura za ndio za mgombea urais na wagombea wengine wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi tumependelewa sana watu wa Kalenga na Iringa vijijini. Viongozi wote wakuu wametua kwenye ardhi ya Chifu Mkwawa hapa.